Ni takriban kilomita 30 kutokea Marangu Mtoni hadi hapa Marangu Magharibi. Ni safari ndefu kutokea Arusha hadi hapa mkoani Kilimanjaro. Tumefika kumtafuta huyu dada ambaye anaitwa Monica, tuzungumze naye mara baada ya kujifungua watoto watatu, lakini wakati wakiwa wanafanya vipimo vya ultrasound ilionekana kwamba ana watoto wawili, lakini baadaye mara baada ya kujifungua ikaonekana kwamba watoto waliokuwepo walikuwa ni watatu. Sasa tutazungumza naye hapa kwenye exclusive aweze kutuambia ilikuwaje, pamoja na mambo mengine ambayo yeye atakubali kutueleza hapa hapa kwenye Ayo TV pamoja na millardayo.com. Tayari tushafika hapa nyumbani. Kwanza dada, hongera sana.
Asante kaka, nashukuru.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Majina yako halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Monica Thomas Maleo.
Una umri gani?
Mimi na miaka 34. Ndio.
Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Na watoto 6. Mmoja mmoja tofauti, nijifungua mmoja mmoja kama kawaida. Ndio. Mimi nilivyopata ujauzito mpaka nikatimizia miezi kama miezi 6. Nilikuwa najisikia vibaya. Tumbo linakata kama kisu kinakata ndani. Mimi nikasema mbona hii hali haijawahi kunitokea katika watoto wengine? Ngoja niende hospitali nikapige ultrasound wanaangalie kwamba nina matatizo gani. Nikaenda hospitali nikaenda kupiga ultrasound. Nikaambiwa dada una watoto wawili mapacha, hongera. Nikaambia asante. Nikarudi nyumbani nikawa naendelea na kazi zangu kama kawaida. Katika kuumwa hiyo Jumapili nikaenda hospitali. Nikaambiwa natakiwa nani, nikafika pale hospitali nikapimwa, nikaambiwa dada hapa sasa hivi hapa njia imefunga na watoto ni wawili na wamebanana. Sasa sisi hapa tutaweza kufanyia nini? Hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, kukusaidia tu. Ngoja tukakupigia operation. Nikamwambia haina shida. Mimi ninachomuomba Mungu tu aniokoe. Wakaniambia sawa. Wakanipandisha kwenye operation kule. Wakanifanyia upasuaji. Wakanifanyia upasuaji, wakatoa mtoto wa kwanza. Wakatoa na wa pili. Ila wanafanyia usafi kule, nikasikia wameitwa, njoni chukueni mtoto mwingine huyu watatu. Wakaja wakachukua watoto, ngoja dada tukuletee watoto wako watatu. Wakaja wakanionyesha pale, ndo wakanirudisha wodini. Ndio.
Na hao watoto labda walikuwa kwenye uzito mmoja au uzito ni tofauti tofauti?
Uzito yani ni mmoja ila gramu yani 2.2.3.
Ulikuwa na hali gani mara baada ya kuona sasa umepata watoto watatu?
Mimi nilimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameshanipa. Sina jinsi.
Mzee yuko wapi?
Ameenda kwenye kibarua. Ndio.
Una siku ya 6 sasa hivi mara baada ya kujifungua pale kwenye ile hospitali ya Kilema. Unawahudumiaje watoto? Kwa sababu watoto watatu kidogo inakuwa ni sio rahisi sana kuwahudumia.
Ndio hivyo, jirani anakuja namuomba na ananisaidia kubeba hapo. Anaondoka, mwingine ndio hivyo anakuja tena. Una mchana ndo kama hivi unavyowaona. Wanakuja wengine usiku wananisaidia tena hivyo kulala. Ndio hivyo namshukuru Mungu. Kwa sababu mimi mwenyewe sitaweza kubeba watatu, huyo akilia nitanyonyeshaje na huyo akilia nitanyonyeshaje bila msaada. Nitamuita mmoja Lucia, Francisca na Yasinta.
Kwa nini majina hayo?
Namshukuru Mungu na kwa sababu hiki ni kipindi cha Kwaresma. Na Mungu amenipa watoto, ndio maana nikapendelea hao majina. Ndio.
Na wote ni wa kike?
Wote ni wa kike. Uzao wangu wote ni wa kike.
Kwa watoto wako wote 6 ni wa kike?
Ndio. Yaani watoto ugumu, yani wanaonipa kwenye kubeba, yani kuwabeba, kuwalisha, yani kuwatunza. Mimi sijui nitafanyaje. Naombeni msaada muweze kunisaidia jamani, jinsi ya kuwalea watoto. Watoto hawa ni maziwa, kwa sababu mimi maziwa yangu mwenyewe hayatatosheleza watoto watatu.
Natakiwa maziwa ya kopo. Kopo moja ni shilingi 30,000, halimalizi hata wiki. Na kwa hiyo ningeomba Watanzania wenzangu wanisaidie.
Hali yako ya kimaisha ikoje?
Yaani hali yangu ya kimaisha kama yani ndio unavyoiona. Nyumba ninayoishi iko pale hivi. Hii hapa ni ya shemeji yangu, yuko anaishi Moshi mjini. Alivyosikia nimejifungua watoto akasema na ile baridi ya kule. Hembu uhamia kule kwanza tujue utaratibu utakuwaje. Lakini sasa ndio hivyo. Hii nyumba sio ya kwangu. Ni ya shemeji yangu anaishi Moshi mjini. Ndio.
Na mzee anasemaje?
Mzee anasema hasema hana usemi, sasa atasemaje?
Yaani baada ya kujifungua alisemaje na nini?
Alimshukuru Mungu akasema Mungu ndio umenipa watoto na utajua cha kuwapa. Ndio.
Na yeye anafanya shughuli gani?
Yeye ni vibarua vibarua tu, kama akipata mahali pa kupauya anaenda. Ndio.
Na wewe labda kuna shughuli ambayo ulikuwa unaifanya kabla ya?
Hamna shughuli yote nilikuwa naifanya, labda nifunge kindama hapo nikatie manani ndo tusonge mbele.
Sasa mtu anakusaidiaje labda? Ameona hii video na anatamani kukusaidia. Anakupataje?
Namba yangu ya simu 0769 41 45 63. Hiyo ndo namba yangu ya simu, naomba mnisaidie hata kopo la maziwa. Chochote mtakachokiona tu kunisaidia kwa ajili ya watoto, nitamshukuru.
Alikuwa anapimwa kutumia ultrasound, lakini alionekana kwamba ana watoto wawili. Lakini tulipoenda kumfanyia operation tukakuta kwamba watoto ni watatu. Tulimshukuru Mungu sana, ni jambo ambalo halijatokea hapa Kilema siku nyingi. Kwa hiyo tuliona ni baraka. Madaktari walimshauri kwamba watoto hawa watumie maziwa ya Lactogen 1 ambayo gharama yake ni kubwa, kopo moja ni shilingi 30,000, na kopo moja anaweza likatumika kwa wiki moja kipindi hiki watoto wakiwa wadogo. Kadiri wanavyoendelea kuwa wakubwa, kopo linaweza likatumika hata siku mbili.
Mimi naitwa Epifania Bruno Kesi, ni jirani yake na pia ni wifi yake. Hii inaleta picha nzuri na pia itakuwa ni kumbukumbu, kwa sababu kuanzia tulivyotoka mpaka kwenye ukoo wetu hatujawahi kupata neema ya watoto kama hawa watatu. Baada ya kupata hizi taarifa, tulivyoona hii neema kubwa Mungu aliyotujalia, ilibidi sisi tuache hata shughuli zetu, inabidi tuje tumsaidie kutokana na yeye mwenyewe hataweza. Ndio.
Mnamsaidia kwa wakati gani?
Tunamsaidia majirani, saa nyingine tunapokezana, kuna wengine wanaokuja tunashinda mchana, wengine wanakuja wanakesha naye usiku kwa ajili ya kumsaidia kubeba mtoto, maana huyu akilia hataweza kumbeba na mwingine utakuta tena anasumbua.
Okay, hapa tumefika kwenye nyumba ambayo yeye huyu dada ambaye anaitwa Monica anaishi, lakini ametueleza kwamba hapa ndo nyumba ambayo alikuwa analala awali kabla ya kuhamishwa kwenye hii nyumba ambayo iko pembeni yangu ambayo ni ya ndugu yake mara baada ya kujifungua hawa wa mapacha watatu. Sasa anachokiomba ni msaada kwa Watanzania waweze kumsaidia chochote kwa ajili ya kuwalea hawa watoto ambao amejifungua, kwa sababu uwezo wake ni kama ambavyo yeye mwenyewe ametueleza.